Unaambiwa mwaka 2007 2008 klabu ya Arsenal ilikuwa na nyota wake raia wa Togo alikuwa anaitwa Emmanuel Adebayor ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwa kipindi hicho na alikuwa akifunga sana kwenye kila mchezo akiwa na wastani mzuri, akiwa star mkubwa kabisa. Lakini cha ajabu ni kwamba ustaa wake ulikuwa ukitiliwa mashaka na nyota Cristiano Ronaldo ambaye alikuwa akitia doa kwenye ustaa wake katika kufunga. Na alipoulizwa na mmoja wa waandishi wa habari Adebayor kuhusu kinyang'anyiro cha kiatu cha mfungaji bora, jamaa alisema kwamba mimi ni mshambuliaji, siwezi kushindana na kiungo kwenye ufungaji. Hakika lazima niweze kubeba kiatu msimu huu. Hayo ndo majivuno ambayo aliyasema Emmanuel Adebayor. Lakini cha ajabu ni kwamba msimu huo huo wa mwaka 2007 2008 Cristiano Ronaldo alimaliza msimu akiwa na magoli 31 akimwacha Adebayor kwenye mataa, na aliweza kuvunja rekodi Ronaldo aliweza kuvunja rekodi ya muda wote ya kuweza kufunga magoli mengi kwenye msimu huo kwa kipindi hicho. Lakini pia akaweza kuchukua makombe kadhaa ambayo yalikuwa yako mbele yake na tuzo kibao jamaa aliweza kuzichukua. Hapa anasema kwamba msimu huo 2007 2008 jamaa aliweza kucheza michezo 49 na kuweza kufunga magoli 42 akitoa assist 8, dakika 100, dakika 83 kama wastani wa kila goli kuweza kufunga katika magoli yote au mchezo yote ambayo alihusika msimu huo. Aliweza kuchukua tuzo ya timu, aliweza kuwepo kwenye kikosi cha timu bora ya mwaka, lakini pia aliweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwaka, lakini pia aliweza kuchukua tuzo ya kijana bora ambaye anachipukia, lakini pia aliweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa ligi ya Premier League, lakini pia akaweza kuchukua kiatu cha kombe, I mean cha ligi kuu soka nchini Uingereza. Lakini kama haitoshi, mwamba aliweza kuchukua kiatu cha ufungaji bora kwenye michuano ya klabu bingwa Ulaya msimu wa 2007 2008. Ni kama vile aliweza kumjibu Adebayor kwa vitendo. Yeye hakutaka kuongea sana kwenye media, akaacha miguu yake iweze kuzungumza na kuweza kupeleka misiba kwa magolikipa. Ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa story ya Emmanuel Adebayor pamoja na Cristiano Ronaldo? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote na hivi ndio mimi husema.